Yote niungane na wote kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia uhai na uzima, lakini pia kutuwezesha kufika kwenye eneo hili la ufugaji na maelezo mazuri kama ambayo yametolewa. Mheshimiwa Waziri, nashukuru nimepata nafasi ya kuona, na mimi nilikuwa na interest kidogo ya kuona ufugaji hapa Zanzibar. Nilikuwa namwambia mkurugenzi atakuwa anakumbuka, kila ninapokuja kwenye maonyesho naambia huwa sifurahii kwenda pahala nikakuta mnanionyesha ng'ombe wawili hivi, ng'ombe watatu. Hapana. Natamani nikienda pahala lao nikute ng'ombe 200, 300. Nitajua kwamba hapo tuko serious kweli. Maelezo ya mtaalamu kwa kweli ni mazuri na ameanza vizuri, na ni imani yangu kwamba kwa utaratibu huu tunaweza tukapiga hatua kubwa haraka iwezekanavyo. Nimeambiwa staili kama hizi wapo wafugaji wengi ndani ya Zanzibar. Lakini pia napenda Mheshimiwa Waziri nitoe maelekezo kwamba tuendelee kuwaunga mkono juhudi hizi ambazo zimefanyika hapa na maeneo mengine. Inawezekana pia kuna changamoto mbili tatu zipo, lakini serikali kwa utaalamu wetu kupitia idara ya mifugo na wataalamu wengine tuwasaidie utaalamu zaidi, lakini pia tuwaoneshe fursa ambazo wanaweza kuzitumia ndani ya Zanzibar na ndani ya Tanzania ambazo zitaweza kusaidia kuweza kufuga kwa wingi zaidi. Mimi natamani sana hapa Zanzibar tuwe na uwezo wa kufuga sana, lakini tuwe na uwezo wa kucollect maziwa kwa wingi. Najua tulikuwa na kiwanda hapa, lakini moja ya changamoto ambayo ilikuwa ni upatikanaji wa hii resource wenyewe ya maziwa. Hatimaye kile kiwanda baadaye kimefungwa pamoja na changamoto nyingine. Lakini imani yangu kwamba tukiweza kufanya kazi hii ambayo mtaalamu ametueleza hapa, kwa kweli tunaweza tukafikia hatua nzuri. Mwanzo kidogo unakuwa mgumu, na huku Zanzibar haya mambo ya ufugaji mkubwa sana hayakuzoeleka sana, lazima tukiri. Wenzetu bara kule ukienda kwenye ranchi moja unakuta ng'ombe 500, 1000, jambo la kawaida. Mpaka 10,000 nimeambiwa kwenye ranchi zile unakuta. Lakini hapa ukikuta ng'ombe watano, 10, 20 unasema oh, hapa kweli tutoke huko. Hii ni fursa ambayo inaweza kuwasaidia sana vijana kujiajiri, inaweza kusaidia sana vijana kupata ajira na kuweza kupata huduma za kimaisha na kuondosha ule umaskini, lakini pia kuendelea kusaidia katika kukuza uchumi wa mtu binafsi lakini na taifa kwa ujumla. Huduma ambazo watazitoa hapa baada ya kupata hiyo product ya maziwa amezieleza mtaalamu. Tumekwenda kutembelea, tumeona hali halisi. Kwa kweli binafsi nashukuru, pamoja na kwamba nasema tunaanza, lakini nasema tumeanza vizuri. Serikali, mtazamo wetu ni kuwa na ufugaji mkubwa zaidi, na tuko tayari kutoa mashirikiano, kutoa msaada unaostahiki ili tuweze kuhakikisha kwamba eneo hili tunalifanya vizuri. Kwenye eneo hili la kilimo, Mheshimiwa Waziri, sekta hii ya mifugo ina nafasi kubwa sana. Wananchi wa kawaida wanafuga tu kawaida. Kule tumeenda tumekuta kuku anafuga tu kawaida, lakini ukiangalia baadaye anaweza kuja kibiashara. Nimesikia wale kuku mlionionyesha kule, yale wanahitaji yale makuchi wanauzwa mpaka 700,000 milioni. Sawa? Hii ni fursa kubwa ambayo kwa kweli ukiacha kuku wa kawaida wa 30,000 wa 40,000 unakuta kuku unanunua mpaka 700,000, 800,000, milioni 1. Hii ni fursa. Nimeambiwa kuna kuku anafika mpaka kilo 4.5, 5. Kwa hiyo tuwaoneshe vijana fursa, halafu tuone namna gani wanaweza kuzifikia hizo fursa. Maana hatua moja kuwaonesha, lakini hatua ya pili vipi watafikia. Sisi ama nyinyi wataalamu, basi muwe wazi kuonesha hizi fursa, na wale wenzetu ambao wamejitoa kutaka kuingia kwenye hizi shughuli tuwasaidie wasipate changamoto. Nimeona jenereta hapa, najua jenereta kulioperate jenereta ni gharama kubwa sana, na mimi nilikuwa najiuliza kwa nini hawa wenzetu wasiweke mfumo ule wa sola.
Manake najua tungeweka ile solar power, tukawa na solar panel hapa, ingetusaidia sana. Ile umeme ukikatika naweza kujiendesha. Lakini najua generator ukianza kutumia mafuta siku moja, siku mbili, baadaye inaweza kwenda kuathiri kile kipato kidogo ambacho kinapatikana. Lakini mimi pamoja na hayo nikupe moyo. Kwa kweli mimi nimefarijika kwa kiasi kikubwa. Kazi hii imeanza vizuri na naamini, siamini kama hapa itakuwa ndo unatarajia kwamba ufike mwisho ng'ombe 36. Najua unataka uongeze zaidi na mimi nitafarijika zaidi. Yale ambayo serikali tunapaswa kuyafanya ni kuhakikishia tutakupa ushirikiano, na niagize hapa mkurugenzi wa idara hii ya mifugo tuwe karibu nao hawa, tuone namna ya kuwasaidia, tuone namna ya kuwawezesha ili waweze kufuga vizuri na hatimaye wananchi waweze kufaidika. Hapa leo akipata product hii ya maziwa, atauza maziwa, lakini baadaye watauza na product nyingine. Hii inakwenda kusaidia ule mnyororo wa thamani, lakini ule mnyororo pia wa ajira, kwamba mwingine atapata ajira ya hapa kwenye mifugo moja kwa moja, mwingine atapata ajira ya kuuza mtindi, mwingine atapata ajira ya kuuza kitu kingine. Kwa ufupi, kutakuwa kuna vitu vingi ambavyo vyote vinagusa moja kwa moja kwa mwananchi wa kawaida. Lakini mimi nikushukuru sana Mheshimiwa Waziri pamoja na timu yako yote kwa kuja kunionyesha mradi huu. Lakini nimshukuru sana mwekezaji wetu hapa na mtaalamu wetu ambaye ameamua kufanya jambo hili. Linawezekana, na mimi nataka nikwambie hili linawezekana. Endelea tu, tutakupa mashirikiano na hatimaye utaweza kufanya basi uwe mwekezaji mkubwa zaidi. Tukiwa na nyinyi wengi kabisa, naamini hata kile kiwanda kilichofungwa wanaweza ku resume ile matamko yao yale, wakaamua tu kurejesha kile kiwanda na hatimaye tukaweza kufanya vitu vingine vizuri.